Tunaingia kipengele namba 2 au part 2 ya jinsi ya kuongeza bidhaa au kusajili bidhaa ambazo ni mpya kwa kutumia Excel. Sawa, leo hatutumii system, tunatumia Excel, tuna import. Sawa? Sasa lazima uwe na Excel, sawa, na hii Excel ina uwezo wa kupatikana kwenye software yenyewe. Kwa maana gani? Unaipateje? Unakuja hapa kwenye tools, sawa, alafu unakuja kwenye session ya import items slash services from Excel. Ukiklik hapo una uwezo wa kudownload sample ya Excel, sawa. Baada ya kudownload sample ya Excel, sawa, Excel yako ukija kuifungua itakuwa kama hivi, sawa, itakuwa na hizi column kama hivi, sawa. Kwa hiyo hapa sasa item name ndio utajaza taarifa zako zote, hata kama una item 1,000,000 au item 10,000 au item ngapi, zote utazijaza hapo. Baada ya hapo, hizi ni kama sample kuona kuonyesha sehemu ambazo ni za muhimu na za msingi kujaza, sawa. Umeona? Sawa, zote. Na kitu cha msingi sana kwenye active status, ukiweka sifuri hii item ukiweka kwenye, ukiwa unaingiza hii Excel kwenye Bookkeeper haitachukuliwa, lazima uweke moja. Hiyo ni point ya msingi sana. Na hizi sehemu ambazo nimezijaza unaweza ukaangalia hii video taratibu ukaona kwamba ni sehemu gani ambazo ni za msingi zinatakiwa zijaze. Na ukumbuke rate slash unit iwe sawa na purchasing price. Kwa utajaza tu sehemu moja. Ex tax, increase tax utaachana nayo, ni tax inclusive na tax exclusive. Kwa hiyo hivi sasa hii tunaenda kuiweka kwenye Bookkeeper. Tunawekaje? Kama ifuatavyo. Tutarudi tena pale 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 kwenye tools, nitakuja tena kwenye import item slash service from Excel, nita click hapo, sawa, nita browse, nitakuja kwenye demo inventory file yangu ambayo nime rename, ambayo nilidownload kama sample kutoka kwenye Bookkeeper software ni demo, sawa. Demo inventory item nita open. Nikisha open nitakuja hapa na option mbili, na update existing item na ignore existing item. So mimi nita ignore existing items kwa sababu kwenye database yangu au kwenye Excel yangu ambayo naiweka hakuna database au hakuna taarifa zozote ambazo zina takiwa kuwa updated ambazo tayari zipo kwenye database. Ni database mpya au ni bidhaa mpya kabisa. So baada ya hapo nita start import. Sawa, utaona progress hapo itakuwa na counter na row mbili. Umeona hapo item new test dawa 01, new test dawa 02 zimekuwa created. Baada ya hapo nimemaliza. Nikija tu kwenye inventory item, sawa, nikirefresh, nikireload, tutafute let's say new, umeona ziko hapa 60 kwa PC 60 kwa lita 50, new test dawa 01, new test dawa 02.